Chadema.
Ndugu zangu, mimi nimekuja kwenu kama kijana wenu mnayenifahamu vizuri. Nimewatumikia kwa heshima na kwa weledi mkubwa sana, na hata siku moja sikubadilika, kwa sababu cheo hiki cha kuwa mbunge ni cheo kikubwa sana duniani. Katika vyeo vikubwa sana duniani, cheo cha ubunge ni cheo cha pili. Ukitoka kwa rais unakwenda kwa mbunge, kwa sababu pia huwezi kuwa waziri bila kuwa mbunge. Kwa hiyo unakuwa mbunge kwanza, alafu ndio unaweza ukapata zawadi ya kuwa waziri. Kwa hiyo ni cheo cha pili. Na vyeo hivi ndugu zangu ni vyeo ambavyo kama kuna mtu umepata cheo hiki alafu ukakosa busara, utajiona una bahati, lakini utajiona ni mwenye akili kuliko watu wote, hata waliokuchagua. Lakini kwa sababu mimi ni kiongozi ambaye mlinichagua, na mimi sijachaguliwa kwa sababu ya karatasi za shuleni, mmenichagua kwa sababu ya kazi. Niliomba nafasi ya kuwa mwenyekiti wa mtaa, mkanipa nafasi, nikafanya kazi kwa weledi mkubwa sana bila kujali udogo wa cheo, lakini nilikwenda kufanya kazi kwa nguvu zangu zote nikiamini kwamba ni uwakilishi wa wananchi. Baadaye mkanipandisha mkasema tunatakiwa uwe diwani wa mji wa Tunduma. Kuwa diwani wa mji wa Tunduma, nilikuwa diwani wa kata zote zilizoko kwenye mji wa Tunduma. Leo kwenye kata moja ambayo nilikuwa naiongoza kuna kata 12 zilizozaliwa kwenye kata moja. Kwa hiyo waliniamini wananchi na nikafanya kazi kwa nguvu na kwa weledi mkubwa na kwa heshima kubwa, mkaniambia kwamba ninatakiwa kuwa mbunge wa mji wa Tunduma. Mmenipa kazi ya ubunge, nimefanya kazi kwa weledi mkubwa sana, nimesimamia na nimetetea kuhakikisha kwamba mji wangu wa Tunduma yale yote niliyoahidi yanatekelezwa na yanafanyika kwenye mji wa Tunduma na kwa mujibu wa utaratibu. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ninasema maneno haya kila mmoja anakuwa shahidi. Nimechaguliwa, nimefanya mikutano maeneo mbalimbali kwenye mji wa Tunduma nikiwaeleza mirejesho mbalimbali ya ndani ya bunge. Na ndugu zangu wana wa Tunduma, nilikuwa nawaambia wakati wa uchaguzi, wakati naomba kura kama leo, niliwaambia sitawaangusha, na kwenye upande wa uongozi mimi ni profesa na sio mtu wa kawaida. Nimefika bungeni mle, nimekuta maprofesa mpaka wengine hawana nywele. Nimekuta madokta wako ndani ya bunge mle, nikamwambia lakini nimekuja, nyinyi ni saizi yangu. Unajua ukitoka Tunduma hapa hakuna kinachokusumbua, kwa sababu shule iliyoko Tunduma ya kuishi na watu sio ya mchezo. Hapa unaishi na Wakongo, unaishi na Wanigeria, unaishi na Waangola, wa Zimbabwe, wa South Africa. Kwa hiyo ukiishi tu Tunduma, hii ni shule tosha kuweza kuamudu CCM pamoja na maprofesa wao ndani ya bunge. Kwa hiyo nimefanya kazi nzuri. Nimefanya kazi nzuri ndani ya bunge kama nilivyoahidi, bila kuchelewa na wala bila kukosea. Ndugu zangu, kabla sijafika mbali sana, ningeomba pia nimtambulishe mke wangu mpendwa ambaye pia amekuwa akinishauri na amekuwa akinitia moyo katika kipindi chote ambacho nimekuwa napambana kuhakikisha kwamba tunaongoza wananchi vizuri. Tambulishe mke wangu, mama watoto wangu, amekuwa ananishauri na ndiye aliyenisukuma sana nikubali kwanza cheo cha kuwa mwenyekiti wa mtaa. Maana yake zamani nilikuwa nakiona ni cheo cha wazee, lakini cheo kidogo sana. Akaniambia akasema, baba, kama watu wamekufuata wanasema chukua nafasi ya kuwa mwenyekiti wa mtaa, usikatae, chukua nafasi hiyo waongoze wananchi. Nikakubali, na mama alifanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba nawaongoza wananchi vizuri mpaka nilipofikia hapa. Sasa itakuwa sio busara nikawa naomba kura kwa wananchi wangu alafu baadaye nisije na mke wangu hapa ili muweze kumtambua, lakini na yeye aweze kuwasalimia kwa kifupi sana. Karibu mama.
Tunduma people! Chadema! Wanawake! Wanawake!
Jeshi kubwa.
Wanawake! Hatuogopi mabomu.
Na Ikulu tunaingia.
Asubuhi na mapema. Nawashukuru sana wana Tunduma. Niko mbele yenu hapa kwa unyenyekevu mkubwa.
Lengo ni kumwombea huyu baba kura. Tunaombeni kura zenu. Alikuwa ni kiongozi mwadilifu, na ndio maana hivi leo mmesimama mbele yake tena kumsikiliza kile alichokifanya bungeni na atakachoenda kukifanya. Baba, nakuamini, waletee mrejesho wananchi wako na uendelee na mambo yote utakayoenda kuyafanya. Asanteni sana, mbarikiwe sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.